Upatu pia unafanya hata akili inafanya nini? Inachangamka bana, hivi kila siku lazima nipeleke shilingi ngapi? 1000 sio 2000. Kwa hiyo unakuta yani unahangaika 1000 leo unapeleka, ile inakusaidia. Inakusaidia. Nimefundisha tu. So mwanzishe upatu wenu, mzulumiane, mpange foleni pale kusema baba ulishafundisha lakini neno tukalifanyia kazi. At your own risk. Hifadhi. Usile kila kitu. Lazima kuwa kuna mbegu, usile kila kitu. Ukipata 50,000 ione kama ya kwako ni shilingi ngapi? 30,000 au elfu ngapi? Nyingine iweke alafu isahau. Usile vyote. Tumeelewana jamani? Tumeelewana? Hifadhi. Naweza nikawa naongea na watu ambao hawana hifadhi, anza leo. Naweza nikawa naongea na mtu ambaye hana account, kafungue account ya benki. Uwe nayo. Muda mwingine Mungu anataka kukufanyia muujiza, huna hata account. Ishi kwa kuna namna lazima uishi. Kama hebu tafuta, ishi kwenye utaratibu. Pambana. Tafuta cheti chako cha kuzaliwa, tafuta NIDA yako, hata M-PESA yako, Tigo Pesa zisome jina lako. Ni kuishi kwa utaratibu, uwe na nani? Uwe na passport. Muda mwingine Mungu anaweza akafungua milango ya kusafiri, huna passport. Lazima uwe na vifaa vyote vya muujiza kutendeka, Mungu apitie humo. Una driving license. Kuna mtu mmoja hapa amenishuhudia jana, akaniambia hapa hapa, akaniambia baba, akanitumia kwenye picha akasema ona gari langu limeanza kuondoka Japan, hilo gari zuri. Akasema hii nilianza uliponiambia niende nikasome driving, nilienda kusoma driving wakati sijui gari nitapata wapi, na hatimaye nilipomaliza tu driving Bwana akafanya muujiza, gari langu hilo baba linatoka Japani, natarajia kufika ndani ya siku 30. Jana amenitumia hapa, akitaka kuja kushuhudia atakuja kushuhudia yeye mwenyewe. Likija huyo hana shida, anaenda kuliwasha na kwanza kufanya nini? Saa hizi tumeambiwa haya jamani, na mkutano wa ghafla Ulaya, watenda kazi hamna hata mwenye passport, protocol na passport hamna. Cameraman Msimba una passport, una nani? Hamna. M-PESA anasoma Mariam. Sasa shida gani? Dawa yao ni kuwaita majina hayo hayo kwenye M-PESA, Mariam shuti huku, ndio dawa yao. Haiwezekani. Pambana, pata vifaa vyako vyote. Hii ni nchi ambayo hakuna kisichowezekana. Wewe umezaliwa kwenye nchi hii. Uliza, nenda sehemu zinazohusika kwa mamlaka zinazohusika. Uliza utaratibu wa mimi nikitaka kupata cheti changu nifanyaje? Watakusaidia. Kuwa na ujasiri. Watakusaidia. Eleza vile ambavyo wewe umepata changamoto. Umejikuta tu umezaliwa huko mtaani unatembea hukujua. Wakikuuliza maswali mengine, wakikuuliza sasa mimi siyajui, naomba mkamuulize mchungaji. Wakija kwangu naambia yani huyu alikutwa tu anajitembelea. Hata hatujui cheti chake kilipo, jamani tumsaidie. Mamlaka zitakusaidia, tumia utaratibu ama nenda kijijini kaandike barua hii, utaenda mwishoni unakuwa na NIDA. Unatumiwa hela, jina linasoma Maria Minja. Sawa sawa? Hey. Kuna majina mengine ndio maana mnabeba malaana hivi hivi. Mwanamke mrembo, tuma hela. Nitumie hii namba yangu, jina litatoka Simon. Ukianza kutembea kama mwanaume uolewi, kumbe kuna vifungo vingine unatembea watu wanamuona kama Simon.
Nani? Bwana Chomete na kitambulisho, naomba unisaidie. Unakuta mwingine anasema tuma namba yangu hiyo. Nitasoma Chomete Juma. Hakikisha unaishi kwa utaratibu. Haleluya. Tafuta fedha, kaa kwenye mifumo ya kiuchumi iliyokaa vizuri, hakikisha unahifadhi. Sawa sawa. Na ili uweze kuhifadhi lazima ujifunze kuwa na kiasi na vipaumbele. Ili uweze kuhifadhi lazima ujifunze kuwa na kiasi na vipaumbele. Jifunze kuwa na kiasi na vipaumbele. Kama kuna vitu ambavyo sio vya muhimu kwa wakati huu, usivifanye. Ishi kwa kadri ya kile ulichonacho. Kuepuka kiasi. Watu wengi unakuta vijana wadogo wana madeni. Kwa sababu gani? Hawakuwa na kiasi, tamaa nyingi. Unatamani kuwa mtu mkubwa pasipo kwenda kwenye utaratibu wa kukuinua kuwa mkubwa. Unajiingiza kwenye madeni yasiyokuwa na maana. Ukiangalia madeni mengi yametokana na tamaa na kukosa kiasi. Mtu anakopa deni la riba, anaenda kununulia gauni. Gauni 200,000, deni la riba 20%. Unaanza kupambana, nguo ushaivaa, umemaliza, unaanza kupambana na madeni. Kuwa na kiasi, weka kipaumbele. Kwa fedha nilionayo kwa sasa itanisaidia kula. Kama nimenunua nguo, basi nitanunua kutokana na fedha hii, lakini mara moja. Baada hapo nifanye 1 2 3, baada hapo nitaongeza. Uchumi ukiongezeka naongeza, sasa nitakuwa nanunua nguo mara mbili. Nenda kwa vipaumbele, kuwa na kiasi, ondoa tamaa, utapata hifadhi. Vijana wengi wanaenda nje ya mstari kwa sababu ya tamaa. Kuna mabinti wengi hata wamepata watoto kutokana na tamaa. Epuka tamaa kwa kuwa na kiasi. Sawa sawa. Ili uweze kuhifadhi, hakikisha unakuwa na vipaumbele. Fanya vitu vya muhimu kwanza, vingine viache. Okay, nitolee mfano. Hivi ukiwa na 10,000 kwa wakati huu itakosa matumizi kuisha yote? Si dakika tu imeisha, eh? Shilingi 10,000 si dakika imeisha. Ili uweze kuhifadhi shilingi 3,000 lazima uwe na kiasi, uweke vipaumbele, uepukane na tamaa. Nini maana yake? Utachukua kiasi, itakusaidia kuchukua shilingi 3,000 kuiweka, shilingi 7,000 unaiacha kutumia. Kiasi ndio kitakachokusaidia wewe kusema no, kama vitu havijatimia basi, lakini hiyo siwezi kugusa. Ni kiasi. Ni kiasi. Ile tu kwamba unaiona 3,000 hii hapa na unahitaji kuitumia alafu uitumii, ni kiasi. Ukishakuwa na kiasi unaweza kuhifadhi hela. Wengi hawawezi kuhifadhi hela kwenye akaunti zao kutokana na kwamba hawana kiasi. Cha pili, hawana vipaumbele. Yaani yeye anataka aitumie yote, yani anafika ananunua chips, ananunua na baga, muda huo huo anachukua, yani mpaka inaisha, hapa anabaki na nauli hii itabakia, naomba nirudishie hiyo hela, nauli rudisha. Yani lazima uwe na vipaumbele. Leo nina 10,000, kwa kuwa nina 10,000 tu, wacha nile chakula cha shilingi 1,000. Kesho nikiwa na chakula cha, nikiwa na 100,000, naenda nakula chakula cha 5,000 na mimi nakula kuku. Nikiwa na 1,000,000 sasa jamani, na 1,000,000 wacha niende kwenye sehemu nzuri nikale. Na hata wale ambao wanapika nyumbani, ndio maana ya kuwa na outing, kwamba leo tunaenda tunakula. Na ndivyo inavyotakiwa.
Vipaumbele. Ni ukweli ni muhimu kupika, lakini muda mwingine watu wanachoka vyakula. Hata mimi chakula changu kile ninachopikaga kile, watoto siku ya kwanza nakichangamkia, pia na nataka cha mama. Chakula kishachosha. Unaambia wewe njoni mla za tushakula. Unajua hapo vya kwako wameshafanya nini? Wamevichoka. Lazima kuwa na vipaumbele, lazima kuwa na kiasi, lazima ujue tamaa ndio mwanzo wa matatizo. Ukiona mtu amevaa sijui wigi ama nguo fulani, unatamani mpaka unatetemeka namna hii, wapi wapi duka nipeleke nipeleke, wakati huna hata hela. Ishi maisha yako, muombe Mungu akupeleke viwango vya juu. Usiishi maisha ya wengine kwa hela za watu. Umenielewa? Usiishi maisha ya wengine kwa hela za watu. Mikopo sio hela yako, ni ya watu. Jipende, jipende, ridhika, penda ulichonacho. Muombe Mungu akupeleke viwango vipi. Sawa sawa. Epuka tamaa ya kutamani kila alichonacho mtu mwingine. Unaweza baadaye ukajikuta umekuwa mchawi kwenye tamaa. Unaweza ukajikuta baadaye umefanya maamuzi ya aibu kwenye tamaa. Epuka tamaa. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Vipaumbele. Wazungu wanasema priorities. Vipaumbele. Kipaumbele chako ni nini? Nataka kununua simu. Sasa hizi kipaumbele ni nini? Ni simu. Ukinunua hiyo simu, baada ya muda wale wenye wanatengenezaga simu wale wanaleta version ya juu zaidi. Hapa anakuambia kitu fulani, kwa usitake kubadilisha simu nyingine wakati bado huna mahali pa kukaa. Umeshika simu ya gharama, huna mahali pa kuishi. Nini maana yake? Umeshindwa kuseti vipaumbele. Ndio unakuta wale watu wana simu wanauza. Wanauza tena, wana simu wanauza, wanauza. Yaani mimi ukitaka nikudharau, njoo uniambie nimeuza simu. Nitakudharau. Wewe unaweza ukauza hata watoto. Sikuamini tena. Mtu yote aliyeuza simu kwa ajili ya changamoto akauza simu, simwamini. Sikuamini tena. Yaani kama ulishawahi uzaga simu kwa ajili ya changamoto, ficha hiyo iwe ni siri yako. Isinifikie. Ifunike hiyo siri kwa damu ya Yesu. Kwa sababu nikigundua kwamba uliuza simu kwa ajili ya changamoto na kudharau toka siku hiyo hiyo, unaweza ukauza hata watoto wewe. Nini maana yake? Ishi maisha ya hifadhi, ishi maisha ya mpangilio. Kuna vitu vinauzika, vingine haviuziki. Kuna mmoja ananielewa? Namba 4, mifumo ya kimahusiano. Katika mifumo ya kimahusiano, ambalo ndio tatizo kubwa kwenye kanisa siku ya leo, watu wengi wanalia juu ya mahusiano. Na unakuta kwenye mifumo hii ya kimahusiano mtu anaishi rafu, haheshimu mifumo ya kimahusiano. Mifumo ya kimahusiano lazima iheshimiwe. Kuna mambo tutayajadili kwa haraka. Jambo la kwanza, usiishi rafu. Usiishi rafu. Rafu kimaisha na rafu kimtazamo. Kuna watu mifumo yao ya kimahusiano wanacheza nayo sana na kuwachezea mifumo mingine ya watu wengine. Yaani kuna yeye kila mwanamke anayemuona anamwahidi atamuoa. Usidhani unacheza na hisia za wale watu tu, bali unacheza na mifumo yako pia. Sababu wao wanawake na wenyewe wanaambizana, alafu wanakujua kwamba yule ndio tabia yake.
Siku utakuja kumpata mtu unayemtaka kweli kumuoa, ana taarifa zako mbaya, atakukataa. Wanaume mpo? Wanaume mpo? Msiwaone hivyo anatembea nyatu nyatu kama hawaoni hawa mama. Wanaelewa watu, wanamjua kila mtu. Yule ametulia, yule hajatulia. Mabinti hao wanaweza asijue Mathayo 10 naongea nini, lakini kujua kwamba yule ametulia ama hajatulia, atakwambia kwamba huyu hafai, hafai. Kwa sababu wanawake wana tabia, sio wana tabia, wamebarikiwa kuongea, wataambizana. Sasa wewe umetoka umeenda kwa huyu na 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 kwa huyu, unachezea mifumo yako ya kimahusiano. Wanajua kwamba huyu kijana hana utulivu. Hivyo hivyo kwa wewe ambaye unakubali kubali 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 kubali, unachezea mifumo yako ya kimahusiano. Watu wanajua yani huyu yule anamjua kila kitu, na yule anamjua, na yule anamjua, na yule anamjua, na yule anamjua, na yule anamjua. Hata kama watu sasa wanataka kusema nataka kumuoa huyu, akiangalia mifumo yake ya kimahusiano anaona imeshaharibika. Tuachane na masuala ya bikra, tusiongee vitu vya kufikirika, tuongelee tu vile vitu vinavyoonekana. Sio masuala ya bikira na vitu vingine, vitu vya ndani ambavyo mtu hauwezi ukahakiki, lakini vitu vya nje je, ambavyo mtu anajua kabisa kwamba huyu binti ni rahisi tu, ni rahisi tu. Na hawa wanaume na wenyewe wanaambizana. Tengeneza mifumo yako mizuri ya kimahusiano. Tengeneza mifumo yako mizuri ya nini?
Mahusiano.
Ya kimahusiano. Usikubali kuongea ongea vitu ambavyo hauna uhakika. Kijana, hakikisha kwamba umemhakiki yule kweli unampenda, una uhakika kwamba uko tayari na uko serious kuoa, ndio umfuate. Lakini sambamba na hapo lazima ku raise standard. Thamani yako anayepandisha ni wewe mwenyewe. Boga linauzwa shilingi ngapi? Boga. Wangapi wanajua pumpkin boga? Boga. Boga mnalijua? Boga linatokana na nini? Na mbegu ya boga, si ndio? Ikipanda dakika moja imesambaa, inatoka maboga ya kutosha. Maboga yale sokoni shilingi ngapi? Nani anaweza kukisia bei? 2000, 2500 kutokana na research ya Eunice. Boga ni kubwa kiasi gani? Fanya kwa ishara. Ni kubwa kiasi gani boga? Boga eh? Ni kubwa hivi. Shilingi ngapi? 2500 au 3000. Sababu linafanya nini? Linapatikana, linasambaa tu, yani linatambaa tu. Dhahabu shilingi ngapi gramu moja? Mwenye anajua dhahabu gramu moja shilingi ngapi? Ambaye dhahabu 200,000 saizi. Gramu moja 200,000, yani gramu moja, yani kama wewe hapa sasa hivi hiyo uliovaa na hizi ni dhahabu. Yani nasema sitaki niingilie ni kujua kama ni yenyewe ama sio yenyewe. Na najua itakuwa yenyewe, sidhani kama wewe utatudanganya. Kama hiyo ingeweza kuwa ni gramu 10. Kwa hiyo uliovaa milioni 2. Na hiyo uliovaa shingoni yenyewe hiyo. Hiyo kwa mbali naona yenyewe. Gramu ngapi ukiuliza hiyo? Eti gramu ngapi? Unakwazika? Au kwaziki?
Sio kusema mimi HBC bora niondoke. Yaani baba alichonifanya leo, ni bora useme kama unakwazika kama ukwazika. Ukiangalia haka kacheni alikovaa nani huyu? Ukienda kuuliza kacheni haka alikovaa Jovina, unaweza kukuta ni gramu 2 labda, nitolee mfano. Inamaanisha ni laki ngapi hizo? 4 hadi 5. Ukiviweka pale kati ya boga na hako kacheni vitaonekana nini? Kitaonekana haraka. Boga linauzwa shilingi ngapi? Boga lilipatikana juu, dhahabu inapatikana wapi? Inapatikana wapi? Kuna jamaa anaingiaga kule hadi wanafukiwa, wanatafuta nini? Dhahabu. Na ndivyo ilivyo kwenye mahusiano, yaani vile unavyopatikana kirahisi ndio unakuwa boga. Sawa sawa. Vile unavyopatikana kwa ugumu ndio unakuwa nini? Sasa siwezi nikasema maboga waonyeshe mikono ama dhahabu, kwa sababu ni maisha ya mtu nini? Ni maisha ya mtu binafsi. Na wanawake hawajuagi tu. Yaani mngejua siri moja hivi, yaani mngekuwa mbali sana. Wanawake wengi wanadhani ya kwamba wakiwa adimu wanamfanya mwanaume labda aondoke. Na kuambia hivi, mahali penye dhahabu watu hawaondoki. Hawaondoki. Wewe nisiye nikamkataa kaenda kwa rafiki yangu. Ni ujinga. Kataa uone kama ataondoka. Hata rafiki yako hatamuona tena. Lakini wengi wamepoteza thamani zao kwa kuwa warahisi. Mifumo yao ya kimahusiano iko too simple. Hajaitwa tayari sasa, umeniita, unaitika hujaitwa. Unampigia mrusi bodaboda, dada ameshageuka. Mimi wewe sio bodaboda. Nilikuwa namtaka yule bodaboda nipeleke sehemu. Unajidharaulisha kwa mifumo yako kuifanya kuwa rahisi sana. Tengeneza mifumo yako hiyo migumu sana. Utaona heshima yako itakapokuja. Wanaume watakuwa wananielewa zaidi. Wakiona huyu mtu mrahisi wanapoteza tumaini. Au naongea uongo wanaume? Au nyinyi mnataka tu mtelezo mtelezo tu, yani kwamba umemchukua juu umeondoka naye. Unataka uhangaike kidogo Unampigia simu anakukatia. Akushtue kidogo. Akutingishe kidogo. Message unaiandika sasa hivi anajibu kesho yake. Umeandika maneno mengi anakujibu tu ki emoji fulani cha thank you. Ndio anaume sasa hapa akili ndio sasa kufanya wuku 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 wuku, ndio anachanganyikiwa. Sio anaandika neno moja ya habari za nzuri jamani hivi lazima uwe adimu. Uwe nini? Adimu. Vile utakavyokuwa adimu ndivyo utakavyozidi kutengeneza mifumo yako ya kimahusiano. Vile unavyozidi kupatikana kirahisi ndivyo ambavyo unazidi kuiharibu mifumo yako ya kimahusiano. Kuna mwenye anaelewa?
Amen.
Kuna mwenye anaelewa?
Amen.
Usitengeneze mazoea sana. Unaharibu mifumo yako ya kimahusiano. Mtu yoyote yani kama una rafiki yako hapa, lazima kuwe kuna gap. Umenielewa? Unajua, sikia. Usipo maintain gap, unajizibia mifumo yako ya kimahusiano. Si kama kuna mtu anaelewa. Yaani kuna watu anatembea muda wote wako hivi kama wachumba.
Muda wote kama kumbi kumbi kumbe wachumba eti ndio urafiki. Lazima uwe na gap. Watu wakiona hivyo wanasema da, yule binti nampenda lakini yuko na mwanaume wake. Kumbe ni rafiki tu, hata muda wa kuoa yule jamaa. Tengeneza gap upate muda wa kuonekana. Tengeneza gap upate muda wa kufanya nini? Wa kuonekana, watu wajue uko single. Watu wajue uko. Sio kila mtu umeshikana naye namna umekumbatiana naye namna na ni rafiki tu. Watu barabarani wanashindwa kutofautisha huyu ni mchumba wake ama ni rafiki yake. Jifunze kuwa na mipaka. Jifunze kutengeneza mipaka kwa ajili ya afya ya vitu mbalimbali. Kwa sababu hamna mtu atakaye kuja kukuuliza eti samani wewe na yule mna mahusiano yote kwa mbali, labda nataka nianze kutengeneza mahusiano na wewe lakini nataka nipate uhakika. Na mimi atakuja kuuliza swali hilo. Anataka aone kwa picha ya kwamba uko peke yako. Aone kwamba kuna nyakati nyingine atakufuatilia, aone unapotoka na marafiki wawili watatu mnasambaratika, baadaye akuone peke yako unapakia bodaboda yako unaenda nyumbani. Anajua huyu yuko peke yake. Lakini wewe kila siku mnapoondoka mko mshikaki na mtu ambaye rafiki, mkirudi tena mna mshikaki. Na wewe umekuweka hapo katikati, mshikaki mwingine huko huku, mwingine huku, mbele nyuma, wanaenda hivi, wanatua. Na sasa watu wanachanganyikiwa, nataka kumwona lakini huyu ni girlfriend wake, ni yule wa mbele, wa nyuma, madereva yule wa bodaboda. Muda mwingine kataa mshikaki, pokea bodaboda yako yenyewe, uonekane kwamba uko peke yako. Haya, mimi nafundisha lakini hamnielewi. Shauri lenu. Shauri lenu. Usipoweka gap utakaa na huyo jamaa. Wewe mwanamke usikubali kujibanabana kwa mwanamume ambaye ni rafiki too much. Tengeneza gap ili watu wakiona wajue nyinyi ni marafiki sio wachumba. Usije baadaye kuja kunililia, unajikunyata kunyata wewe mpaka unaanza kujisahau, unahisi kama ni afu yeye kumbe anaangalia kwingine. Ile kesho unashangaa kwamba hivi ninatangaza mchumba. Unaanza kutembea unaongea peke yako. Lazima utengeneze gap ili uonekane. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mmoja ananielewa? By the way, unavyozidi kutengeneza gap ndio unatengeneza hadhi yako. Be expensive. Be expensive. Sio muda wote wa kuambiwa. Hata watu wengine mkiingia kwenye uchumba, sio mtu anakuambia samahani dada, nataka nikuoe, nataka si nionane na wewe, si nini na maneno yale ya kiume, namba, mwambie namba kwa sasa bora nifuate labda kesho kama nitakuwa na nafasi. Bora hata kamwambie yule kama anaweza akakupa yule, lakini vile utakavyojua kulinga. Wanawake wa siku hizi hawalingi, ndio problem. Ndio nini? Problem. Ndio problem. Linga kidogo. Linga kidogo. Sio unapatikana tu nani, usiongee sana, andika namba, andika namba. 0712 ni bip, ni bip. Usiondoke mpaka ni bip, huko haijaita. Yaani unahangaika, utulii. Unafurukuta. Be expensive. Be expensive. Mwambie jirani yako be expensive. Nilikuwa nimeenda Marekani. Nilipoenda Marekani nikakaa kidogo. Nilienda kununua vifaa vya kampuni yangu ya filamu. Nilipofika Marekani nikanunua vifaa vya kampuni, vifaa vya kisasa. Nikasema acha nirudi nyumbani. Niliporudi nyumbani, vile vifaa vya kisasa tukawa tunavijaribu. Kwa Sababu wabongo wengi vilikuwa vinawapa shida kutest. Kwa hiyo tukaandaa sinema yetu kubwa sana, tukaanza kushuti. Sasa katika kuombaomba nini mahali pa kwenda kushutia, tumefika pale penye mahali pa kushutia, ndio tukawa tumeomba kushutia kwenye nyumba ya bibia hapa, huyu ambaye leo mke wangu. Na tukaenda kuomba kushutia kwenye nyumba ya kwao pale. Basi wakatukubalia, tukaingia kushuti huko. Sasa kumbuka mimi ni maarufu maarufu kweli kweli, na nina kampuni yenye nguvu kweli kweli, yenye influence Tanzania. Sasa nimefika pale, bahati mbaya kwenye gari shati langu haraka haraka ile nikalichukua nikaliweka tu kwenye gari humo. Nikaambia nitaenda kunyoshea mbele ya safari. Nikafika pale nikasema, bana, nataka kunyosha hii nguo, nafanyaje? Nataka pasi tunyoshe. Sasa kuzunguka zunguka tu namna hii, ndio mwenye nyumba nani hapa? Mwenye nyumba ndio bibie mwenye nyumba. Kaambia samahani dada, samahani dada, nakuomba mara moja. Akafika, nataka kunyosha hizi nguo, naweza nikapata chumba labda ninyoshee sijui nini nini. Nikamwambia leta nikakunyoshee. Akachukua zile nguo akaenda akazinyosha vizuri, alafu akanipa. Aliponipa akapotea. Akapotea, ni hayupo yupo anajipitishi pitishi. Kapotea, sijui kazama kwenye mavimba gani huko kwao. Akili kaanza kunichanganya, aliyeninyoshea nguo yule. Akili kama inazunguka kulia kushoto. Lakini nikasema kwa kuwa mimi ni star, na star yoyote, yani star yoyote hawezi kataliwa. Ngoja nimuone atakapotoka. Na hakutoka. Tulishoot hadi asubuhi hajatoka. Akitoka ni piu, muda mwingine hadi anakupoteza concentration. Sababu uko kwenye action, yule unashangaa, yule akapita anambia cut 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 kwanza. Unaambia director, saman director, kuna line zimefanya nini? Zimepotea. Lakini star aliyezipoteza ni nani? Anashangaa piu kaingia hapa cha cha ndani. Naambia director zimerudi mistari, tuendelee. Action, tukaendelea. Ta, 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 ta. Siku ya kwanza zimeisha sini zote pale. Nafanyaje pale kurudi kwenye ile nyumba? Nikaongeza sini. Nikasema kuna sini fulani tuzihamishie kwenye hii nyumba, ili kesho tufanye nini? Turudi. Nakumbuka siku hiyo tumeingia pale, akasema endeleeni tu kama jana. Afya akawa busy, amekaa nyuma hivi, si yuko na nani wanaelekezana, si vinini nini vya urembo, si nini na nini anaelekezana. Sasa najiuliza yule amekaa kule, mimi sasa nitaka kumuona naendaje kule? Yuko nyuma kule, unapiga mahesabu naendaje kule? Kaambia wacha tumalize, nitampata tu. Unajua wanaume tunajuaga makombola yetu, sasa nitampata tu. Nirushia skadi moja atakaa sawa. Sasa huwezi amini, kipindi hicho sasa nimemaliza, ninarudi ofisini. Nimerudi ofisini kwangu, nikawa sasa ninasema yule nampataje? Yaani hakuwa chipu kwamba unaweza kumpigia. Nikatafuta yule mmoja wa mwajiri wangu niliyemwajiri pale, ndio alikuwa yeye alikuwa ni location manager. Nikamwita, na ni mwajiri wangu hapo, kumbe ni ndugu yake. Nikasema acha nianze kumpa bata huyu kwanza. Nikaambia secretary, Mpe huyu hela, nani yule keshia? Mpe hela huyu akale kwanza. Ah, bosi asante, bosi asante. Tunaanziaga mbali, si tunajuaga tunakoanzia. Wanaume tunajua tunakofanya nini? Tunakoanzia. Dogo yule akala bata kama wiki hivi. Favor kibao, bosi, yani bosi ananipendelea na kumbe namleta. Baada nikamwambia sasa sikia, nakutuma kule nyumbani kwenu. Na nilivyomtuma bado mambo yakawa magumu. Hakuwa easy. Kumbuka mimi ni star. Baada ya muda nikatumia tekniki zangu za hivi na hivi na hivi na hivi, akaanza kama kuja kuja, lakini haeleweki eleweki. Haeleweki eleweki. Dereva wangu alikuwa ni dogo moja anaitwa Jose, ndugu yake na yule pale. Hata jana alikuwepo akaomba hapa, si ndivyo? Anaitwa Jose. Ndio alikuwa dereva wangu. Kwa muda mwingine ananiambia Jose, washa gari, washa gari. Anawasha gari, ananiambia nenda nunua chakula kizuri peleka. Yaani akienda pia kuna mawili, yani apenye ama asifanye nini? Asipenye. Jinsi anavyoendelea kufanya vile, hadhi yake na thamani yake ndio inafanya nini? Inapanda. Siku moja mpaka nikafika pale, ninamuona kabisa yule, afa akamwambia house girl wake, nenda akamwambia hayupo. Umenielewa? Umenielewa? Sio maskini, kumbuka. Sio maskini. Nina hela, nina umaarufu. Umenielewa? Lakini bado hela na umaarufu vikawekwa wapi? Pembeni. Sasa mwingine anaweza kusema yule si maarufu, nisipokumbalia leo kesho atadaka mwingine. Si kweli. Yaani unavyozidi kulinga ndio unapandisha nini? Thamani yako. Mimi nakupa nyinyi wanawake mnisikilize, mimi nawapa leo madini technical support. Hiyo ni technical support. Basi nikapambana mpaka baadaye akaingia kingi. Akaingia kingi. Hapo sasa alipoingia kingi, kaingia akiwa na hadhi yake kutokana na matukio aliyonipiga. Matukio aliyofanya nini? Aliyonipiga. Kuna siku nilienda pale, si unajua ile unabembeleza. Naongea nini, naongea nini? Bwana we, mpaka kidogo nitolewe kwenye vyombo vya habari. Gari langu nimelipaki huko nje. Lile gari wale mateja waling'oa kila kitu. Yaani mimi nakazana nabembeleza huku, gari linang'olewa hadi matairi. Natoka nje naangalia hivi, nauliza hivi gari liko wapi? Natafuta gari. Kumbe jamaa ameng'oa kila kitu. Kila kitu. Ikabidi nipige simu, likaletwa gari jingine. Ile nikaliacha pale nikaondoka. Ndio jamaa akaja akalifix akaondoka. Not easy. Nakwambia hivi, jinsi unavyozidi kujirahisisha ndivyo unavyozidi kupoteza thamani yako. Si kama kuna mtu ananielewa. Kuna mtu ananielewa? Lakini ukijichukulia tu watu wanakuja, twende unisindikize. Ah, twende. Kosa la kiufundi. Kosa la nini? La kiufundi. Halo? Tunaenda sambamba? Wale wazee wa kutokuweka gap, anzeni kuweka gap leo. Yaani nani hapa? Nani nitolee mfano? Linus. Nani rafiki yako hapo wa kike wa karibu karibu? Huyu hapa. Njoo.
We nani rafiki yako? Rafiki yako wa karibu wa kiume? Elia. Njoo. Simameni hapa. Nani rafiki yako? Rafiki yako kwa kike? Ruti. Nani rafiki yako? Rafiki yako wa kiume? Malaki. Njoo Malaki. Umeona hapo cheni hiyo? Hii cheni kali sana. Nani rafiki yako? Rafiki yako kwa kike? Lona. I say hatari. Haya. Tuishie hapo. Tuishie hapo. Huyu kasema huyu ni rafiki yake. Sawa. Huyu kasema huyu ni rafiki yake. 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 Haya. Tuanzie hapo. Kati ya hawa nani ambaye rafiki yako sana? Wa kiume lakini. Malaki. Haya, Malaki. Hapa. Haya, sawa. Na we hapa kati ya hawa hapa, nani rafiki yako sana? We, nani hapa rafiki yako sana kati ya huyu hapa? Haya, njoo. Hapa. We. Wewe usema rafiki yako. Wewe usema Malaki. Au sio mtaja Malaki? Ha, Malaki yule kule boma. Umeelewa? Sasa angalia, angalia. Angalia. Wewe unapotembea, nyinyi ni wachumba? Sio wachumba. Nyinyi ni wachumba? Sio wachumba. Aha, sawa. Okay. Wewe na wewe simama. Haya. Jamani, tuongee sasa. Tuongee, sawa sawa. Ni nani kati ya hawa hawapo kwenye hatari kati ya magrupu matatu haya? Ni nani hapa ambao wana maisha ya hatari kati ya magrupu matatu? Ni wangapi ambao wana maisha yani mazuri, kuna maisha mazuri katika laini zao za ndoa? Ni wangapi hapa? Ni grupu lipi? Hili hapa, si ndio? Hili hapa, hili lina huyu yani anaweza akapata mchumba haraka, huyu anaweza akapata mchumba haraka. Lakini hawa sawa sawa. Kwa kuwa wamesema wao ni marafiki hadi wote wamekiri kwamba wana urafiki. Halafu sio wachumba. Mna mpango kwa wachumba? Hamna mpango kwa wachumba? Ah. Nyie mna mpango kwa wachumba? Hamjawahi ota? Hamweweseki usiku? Hamna. Sasa hebu niambie. Hebu niambie. Ni nani hawa watu hawa wasipoangalia kama mahusiano yao ya kirafiki yasipokuwa na mipaka, yanaweza yakaathiri mifumo yao ya kimahusiano. Otherwise waamue tu waunge huko huko juu kwa juu tumalize kazi. La sivyo mifumo ya huyu na ya huyu iko hatarini. Na hawa hapa, hawa nao hawa. Umeona? Hawa marafiki kweli. Maana hata ninavyoongea na wenyewe wananong'ona licha kwamba jana nilikataza. Hawa watu hawa wawili hawa, sawa? Yaani huyu asipojiangalia na huyu, mifumo yao kama hawatakuwa na gap, wanaenda kuathiri mifumo yao ya nini? Ya kimahusiano. Kwa sababu nitolee mfano Wewe una mazoea sana na yule? Hapana eh? Aha. Sasa njoo. Njoo. Utanisaidia sana Bwana Emmanuel. Natolea mfano lakini sawa. Kiondoka hapa usije kaenda kusema unajua baba akiongea ni roho ya Mungu anaongea. Nimesema natolea mfano, sawa? Natolea mfano kwamba wewe unataka utafute mchumba. Umefika hapa kanisani kwa mahusiano ya urafiki walionayo hawa. Utamwaza huyu? Unampiga X, si ndivyo? Unampiga X. Huna haja ya kuangalia urefu wake, huna haja ya kuangalia unene wake, huna haja ya kuangalia sijui panki lake, huna haja ya kuangalia sijui anachekaje ama anaongeaje, kwa sababu unajua ni wanani. Kwa hiyo huyu hapa hata kama karoka anapiga puka puka puka, anasema lakini nisitafute mimi yule brother, siwezi kumfanyia hiana, siwezi kumfanyia hiana. Huyu hana mahusiano na huyu ya karibu ya kuja kumuuliza bwana hivi hapa kweli? Lakini kuna vitu vingine picha tu inaongea. Sasa nyinyi mna display picha gani? Baadaye mnaanza kusema baba tumekuja kwenye maombi ya kuolewa na kuoa. Hauwezi leo hapa kwa mahusiano ya hawa. Yaani hapa hata kama unasema jamani, jamani, ninapomuona yule jamani miwani yake, lakini unasema ni wa nani? Na huyu ni CP wa kanisa, sija kaniletea sijui nikafukuzwa. Bwana ni wa CP yule. Heshima iwe mkondo, ishike mkondo wake. Hata kama unampenda vile alivyo, na wapo wanawake wengi ambao naweza nikawafanya nini? Nikawapata. Kwa nini niguse wa wengine? Haya sasa umekuja hapa, angalia hata distance yao. Cha kwanza kinakuanza kusema hivi, acha nikae na brother hapa, brother yake, nipige story, nimuingize kingi ani connect. Kwa sababu gani? Unaona gap ambalo ni la afya linaloweza kukushawishi kabisa ya kwamba hawa watu ni nini? Ni marafiki. Je, hawa watu, we Ruti, humjui Linus? Hamjawahi ongea hata na Linus usiku mkakaa mkaongea tu vitu vyovyote vile vya kawaida. Mnaongea. Wewe hujaongea na Ruti? Mnaongea. Aha. Lakini kwa nini huyu hapa, huyu ndugu aone ya kwamba ninyi ni marafiki na japo mnaongea? Ni kwa sababu ya nini? Ya urafiki wenye nini? Wenye mipaka. Muda mwingine ni kweli tunavutiwa na urafiki, lakini urafiki lazima uwe na mipaka kwa ajili ya afya ya mfumo wako wa kimahusiano. Lakini wakiona wewe kila siku uko hivi, uko hivi, rafiki yangu huyu tende, rafiki yangu tokeni namna hii, eti hawa ni marafiki. Hivi tuongee ukweli, brother, utagusa hapo? Hugusi.
Nakimbia kabisa.
Unakimbia kabisa. Lakini kumbe wewe huyu jamaa usiku anasema jamani, jamani yule dada jamani, ona, ona, Jamani Ruth.
Jamani Ruti.
Umeona? Umeona? Anawaza jamani hivi Ruth akilala usiku anaweza Ruth, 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 majirani wewe nini? Nimeongea nini? Ulikuwa unamtaja dada kama Ruth, Ruth. Sasa ndio mchawi anayekukaba. Huyo sio mchawi, ni mtumishi wa Mungu, ni shemasi. Watu wanajua ehe. Lakini kwa sababu anashindwa kuja kumwambia, kila siku anaona njoo, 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 njoo. Kila siku anaona yuko na nani? Marafiki. Jamani ni marafiki, ni marafiki, rafiki yangu, tunarudi zetu, tunarudi zetu, tunarudi zetu. Sawa sawa. Wapendwa, anayehatarisha maisha yake ya kiafya kwenye mahusiano ni nani? Kwa hiyo lazima, mimi sijasema muwe maadui. Nadhani wote mnanielewa. Ni tuna akili timamu wote, si ndio? Au kuna vichaa humu ndani wasioelewa? Kuna namna lazima tukuone. Yaani nyinyi mnaweza mkawa ni marafiki sawa, lakini kuna namna lazima tukuone Malaki ametangulia, Lona anafanya nini? Ninajua kweli nyinyi ni marafiki, lakini kumbuka Wewe unaweza kuogopwa hata na mchumba. Wewe una mchumba? Yeah?
Ndio.
Una mchumba?
Ndio.
Yule mchumba hata umueleze kwamba Lona ni rafiki yangu, yani ni rafiki kabisa, yule ni mtumishi wa Bwana, haleluya. Oh, rika baba ni rafiki kabisa yule. Lakini anawakuta mnaondoka mmeshikana hivi. Haya, jamani ni marafiki hao, watumishi wa Bwana hao. Haleluya, ni watumishi wa Bwana. Hebu niambie, picha ambaye atasoma mchumba wako na picha atakayosoma mchumba ambaye anataka kuja kukuchumbia wewe, ile picha itakuwa sio picha, itakuwa mapicha. Yatakuwa nini? Mapicha. Sikilizeni niwaambieni, angalia, sawa? Angalia. Mimi nyinyi nyote ni watoto wangu, si ndio? Sasa naweza nikamtania Lona, lakini lazima kuwe kuna mipaka. Umenielewa? Naweza nikamtania Malaki, lazima kuwe kuna nini? Kuna mipaka. Kuna namna utani huo huo ukizidi mipaka unakuwa ubaya na inakuwa uharibifu. Usikubali laini yako ya mahusiano ipate shida. Usikubali laini yako ya mahusiano ipate nini? Shida. Kuweni marafiki, tunapenda sisi tuwe marafiki, na ndio maana hata sisi hapa tuna event ya friends, si ndivyo? Lakini marafiki lazima wawe na nini? Wana mipaka. Yaani furahini, kuweni pamoja. Sijasema kesho mwanzo kusema aise pita pita kule baba alisema a. Nyinyi mnajua ni mahali gani mtaweka mipaka, na msione kama ninaongea kwa ubaya, lakini ninaongea mfano ulio dhahiri, kwa sababu ipo siku naona unahitaji kuingia kwenye familia yako. Ni kama vile saizi si unaona nyinyi marafiki, sawa? Nyinyi marafiki, sawa? Ukitaka kuona afya ya ndoa yako inapigika, ingia kwenye ndoa halafu endelea kuwa rafiki kama ulivyokuwa mwanzo na huyu. Ndipo utakapoona ndoa yako na misukosuko, utakuwa muda wote unafunga na kuomba. Umenielewa? Kwa sababu wanawake wana tabia moja, niwaambieni, wanawake wana tabia ya wivu wa ndani kwa ndani. Anakupiga tu matukio, lakini wivu. Hawezi kukwambia sitaki kuwa rafiki na Lona, sababu anajua yeye hata yeye alivyokuja alikuta nyinyi ni marafiki. Lakini cha kwanza, mkishaingia kwenye ndoa ni lazima marafiki kwanza uwape mipaka. Yaani kama ulikuwa na mipaka kipindi cha uchumba na watu wengine, ukiwa na ndoa unaweka mipaka, unaongea bana, nenda nje ya ukuta kule kabisa. Hata kusalimiana shalom shalom, shida habari za uzima, amen, unaondoka. Kama imetokea sasa wewe, imetokea wewe na mke wako wote mmekuwa marafiki wa Lona, hapo ndio kutakuwa kuna afya. Lakini urafiki wako wewe na Lona ukiingia kwenye ndoa, kesi. Kuna mtu mmoja anielewa? Kuna mmoja ananielewa? Kwa sababu gani? Tunakaa kuomba pasipo maarifa. Biblia inasema wana juhudi nyingi katika Bwana, lakini si katika maarifa. Lazima uweke gap, jilinde. Mwambie jirani yako jilinde. Weka gap.
Weka gap.
Acha ushikaji uliopitiliza. Watu wanakuchora, wanakuzoom, wanajua yule mchumba wake. Hata sio kama mchumba wake, yule hamna, pale lazima pana kitu. Utamzuia mtu kuwaza? Utamzuia mtu kuwaza? Mnasindikizana hadi nyumbani, hadi nyumbani mnaenda kupika chakula. Haya. Wakati umeenda kupika chakula mmekula, mtaishi huko ndani, si mtatoka? Hivi watu wakiona unatoka kwenye nyumba ya Malaki, ama wakaona Malaki anatoka kwenye nyumba ya Lona, utakamata vichwa vyao wa control wawaze nini? Si unawaruhusu wawaze wanachotaka kuwaza? Hivi unawaambiaje kwamba nyinyi huko mlikuwa mnapika ugali tu na kula? Unawaambiaje? Unawaambiaje? Yani tuongee ukweli. Tuongee ukweli. Pana kizuizi gani cha wewe kupata mimba ya huyu? Wewe huyu ni dadako? Kakako? Wewe ni dadako? Kakako? Wewe dadako? Nini maana yake?
Chochote kinaweza kikatokea. Roho Bwana anaweza akashuka juu yenu kama hua. Halafu akaingia ndani ya mioyo yenu akaweka ngome imara. Wale wale marafiki, lolote linaweza likafanya nini? Sasa kama lolote linaweza likatokea hivi, wewe na wewe mkikutwa mnatoka sehemu moja, watu wanauliza mmetokea wapi? Wakikuta mmepanda nini boda boda, mnaondoka mmekula mshikaki namna hii. Kaa. Haya, mimi kaa hapo, kaa hapo. Mimi boda boda. Tu. Watu wanajua mimi nawapeleka wapi hao. Unataka kuwaambia watu hawa mimi niko salama, mimi si boda boda bwana. Mimi nipo. Unataka kuniambia hawa wameniambia niwapeleke wapi? Utaambia dunia kwamba nawapeleka wapi? Si kama nielewa. Kwa taarifa yako, watu wakiwaona hawa, mahali popote watakapoenda, kuna watu wanachukua wanachokiwaza wanakiongea mdomoni. Wale nimeona wanaenda guest. Wewe si tulienda guest hapa. Waliona unaingia hapa, alafu wamesoma wameona gorofa lile limeandikwa hoteli. Wanajua unaelekea huko, kumbe maskini mnazunguka ili muingie darasa la watoto. Sio kama kuna mtu anapona. Kuna mtu anapona. Sasa kama wewe unataka kuolewa na kuoa, weka gap. Rafiki, tuwe marafiki, tucheze, tufurahi, tusaidiane kama mnavyosaidia, lakini kwa namna yote mtakayoweza, wekeni gap ambalo mtu akija akiliangalia kunatoa afya kwako, kunatoa afya kwako. Kwa sababu gani? Unajua, tuongee ukweli, si mnaniruhusu niongee ukweli? Leo hii mtu ukija kumwambia kwamba hakuna kitu kinachoendelea kwa huyu, usidhanie kila mmoja ataamini. Au naongea uongo? Naongea uongo kanisa? Hivi leo hii ukiwaambia hawa marafiki hawa hamna kinachoendelea, ni wangapi wataamini? Unaweza kusema kwa kweli hawa ni watumishi wa Bwana, lakini ndani anasema nalimvua lote lile na mafuriko yote yale, hawezi kutoka salama. Lazima kuna siku mafuriko yaliwabeba. Utakataa. Lakini kwa yale mahusiano yale, njoo njoo niwasumbue tena, njoo njoo. Kwa mahusiano haya, yani mtu anajua kabisa yani hawa jamani, tutachuma dhambi bure. Si ndio watu wanasema hivi? Jamani, jamani dhambi, hatutaki dhambi. Sasa nina sehemu ya kufundisha. Mimi siongelei reality. Sijawaambia wewe na wewe marafiki njooni, siwahukumu. Mmejitaja wenyewe, sawa sawa. Mmejitaja wenyewe, mimi sijamtaja mtu, mmejitaja nyinyi wenyewe. Hawa wamekutana tu huko. Huyu hakumtaja huyu wala huyu hakumtaja huyu. Lakini ni marafiki kwa sababu wanaongea. Ni marafiki kwa sababu wanachat baadhi ya vitu, lakini distance yao hawa wanaweza wakaoana hao. Msirudi huko mkasema maneno ya baba ni roho na kweli. Ila yakiwa roho na kweli pia sio mbaya, kwani kuna shida iko wapi? Lakini nakwambia hivi, hawa wanaweza kaoana kwa sababu gani? Cha kwanza, wana gap lililo la afya litakaloongeza thamani kwa huyu na kwa huyu. Mmenielewa? Mmenielewa? Na ndio maana ukichunguza sana utakuta yoyote atakayeanzisha mahusiano hapa yataathiriwa na mahusiano yenu ya ukaribu. Ukitaka wewe mahusiano yako yadumu ama wewe mahusiano yako yadumu, siku utakayoyapata tu lazima upige gap moja la ajabu kule, kwa sababu hayo mahusiano umeyapata kwa neema tu. Kwa sababu gani? Kama sio, ukitaka uyapate bila neema, piga gap sasa hivi, utashangaa watu wanakuja wasema haka kabinti haka kako single haka. Hata unavyokaona cheki, kafu kanatembea peke yake, Mungu wangu. Haka hivi pale kanapotembea, mimi si ningekuwa upande wa huko. Si unajuaga vichwa vinavyoongea maneno ya vichwa vya wanadamu vinatembea vinawezeka. Mmenielewa kanisa? Mmenielewa kanisa? Nimalizie kwa kusema sijasema urafiki ni mbaya. Ni mtu kichaa tu ambaye anaweza akatafsiri mahubiri yangu kwa namna hiyo.
Au ninaongea uongo? Ninaongea kwa habari ya kuwa makini na ukaribu. Kumbuka wewe una maisha yako ya ndoa yanayokusubiria. Wewe kumbuka mahusiano yako ya ndoa yanayokusubiria. Na wewe kumbuka, na wewe hivyo hivyo kumbuka. Lakini hawa hata ukiwaangalia hivi unajua ehe, hapa muda wote kipienga kinaweza kafanya nini? Kikalia. Kwa sababu gani? Wana gap la kiafya ambalo linawapa nafasi ya huyu kuwakilisha hoja zake za nguvu kwa huyu. Okay, kwa mfano hapo, so unaweza ukaanza kumapproach huyu. Inawezekana hata ukienda anakuelewa, anajua huyu brother yuko serious, si ndio? Unafika unaanzaje kwa mfano? Sasa lakini si afadhali utaanza utamwambia, umeona anashindwa hata pa kuanzia, umeelewa? Anashindwa hata pa kufanya nini? Sasa hiyo ndio nzuri kwenye mahusiano. Yaani unamfuata unashindwa pa kuanzia. Umeona hivyo anapoangalia hapa anakuja, sijui nianzie wapi. Anaweza akafika kaangalia akasema, samahani shemasi, tumbo leo limelala linauma. Naomba maombi na maombezi. Akirudi nyumbani sasa hivi mimi akili yangu ilikuwa wapi mimi? Kwa sababu gani? Hata akikaa unaona kabisa ni watu ambao huyu anaweza akatoa wazo la mahusiano kwa huyu na akaona kwamba ili ni wazo serious. Umenipata?
Amen.
Sasa vipi hawa wakisema sasa hapa labda sasa hapa Roho Bwana ndio kashuka hapa. Huyu sasa akianza kumwambia huyu bwana, huyu anaanza kusema aisee bwana chaka ujinga. Kwa sababu gani? Washazoeana. Anaweza kumwambia bwana haki ya walai, leo mimi nimeota Mungu kaniambia wewe ndio wangu. Sasa hebu naomba kaote huko mbali. Umenipata? Hata wakiingia yani unaweza kukuta yani hamna seriousness, hamna special, yani vitu vinaendaenda tu. Lakini hawa unaonaga wale siku ya harusi mtu hadi analia. Anavalishwa pete analia. Hawa kulia itakuwa ngumu. Hawa kulia itakuwa nini? Itakuwa ngumu. Sawa sawa. Lakini unaweza kukuta sawa, wewe na wewe kuna chanzo kilichowafanya nyinyi muwe karibu. Lazima kuna historia. Kwa taarifa yako, huyu anaweza akawa anakupenda sana tu, lakini mkao uliokaa nao anakuona mbona huyu mdogo wangu ama huyu mbona dada yangu. Usikubali kukaa kwenye opposite side ukachukuliwa kama dada. Haujanielewa? Kuna mwenye amenielewa?
Amen.
Usikae mkao wa kuitwa dada. Usikae mkao wa kuitwa dada.
Amen.
Kaa kama bidhaa ambayo muda wowote biashara inaweza kufanyika. Zoezi likaisha, watu wakala pilau. Usikae kama dada, wewe usikae kama dada. Hakikisha unakaa muda wote kama bidhaa. Ndio maana yake, kaa kama bidhaa, tena sio bidhaa tu, bidhaa adimu na ya kuheshimika. Bidhaa gani?
Adimu na ya kuheshimika.
Ile bidhaa ya adimu na ya kuheshimika anayoitengeneza ni mtu mwenyewe, mazingira unayoyapitia na hivyo na hivyo na hivyo.
mwenyewe.
Lazima kuwe kuna mipaka. Yaani msikae mnajikokota siku nzima, twende nisindikize Mwenge. Mnaenda Mwenge, mmekutwa kule TRA, mnapita, mmekutwa kule, mmepita hadi Mwenge. Mmefika sasa twende, nisindikize Tabata. Haya, huyu anakusindikiza Tabata, mnakutana kule Aloma, mmekutana kule, mmefika tena, nisindikize Gongo la Mboto, mmekutana Gongo la Mboto. Yaani siku nzima mmekutwa Mwenge, mmekutwa Tabata, mmekutwa Gongo la Mboto, mnasindikizana kama kumbikumbi na hamna mahusiano. Mnahatarisha. Lazima kuwe kuna gap. Jamani, sijaja kubomoa, nimekuja kujenga. Sawa sawa, sijaja kubomoa, nimekuja kujenga. Mwenye masikio na asikie. Kesho mtanikumbuka, mtanikumbuka kesho. Mtanikumbuka kesho. Mungu awabariki sana.
Ninaongea hivi ili kabla tuanze kulaumu mapepo ya familia, sisi wenyewe tusiwe na lawama. Baba, mimi yani shida ni laana za ukoo. Yani hali ninayopitia shangazi yangu mdogo wake baba naye ilimpitia hiyo hiyo. Kabla tujaenda kushughulika vya shangazi, tushughulike na vile vya kwako kwanza. Weka gap. Kuna mwenye amenielewa?
Amen.
And you can be friends. Mnaweza mkawa marafiki lakini mkatengeneza gap, mkakutana kwa ajenda. Dunia hii huwezi ishi peke yako. Mnaweza mkawa marafiki lakini hawakuheshimiana. Gap. Mimi mke wangu alivyokuja kwenye line yangu, alinikuta na rafiki nadhani mmoja ambaye nilimtambulisha, nikamwambia huyu ni rafiki, ni rafiki. Nilimwambia kabisa kwamba huyu historia yetu ni rafiki, ni mama, ni rafiki. Na nilichokifanya cha kwanza ni kufanya awe rafiki yetu. Nilipofanikiwa kwamba akawa rafiki yetu, ndio ikawa salama. Licha ya kwamba alikuwa ni rafiki yetu, lakini nilihakikisha ninaweka tena gap, tusije tukaishi kama tulivyokuwa tukiishi mwanzo. Lile gap lazima lionekane kwako, lionekane kwa mke wako, lionekane kwa jamii nzima. Wapendwa, tusije tukawa tunalaumu mapepo, kumbe sio wenyewe tunaishi nje ya utaratibu. Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Moja ya kujiweka kuwa expensive ni pamoja na kudhibiti swala la sex. Dhibiti swala la sex. Dhibiti masuala ya sex. Siku hizi makanisani hawasisitizi masuala ya sex tena. Imekuwa kama ni kitu cha kawaida kwamba watu wana sex wanavyojisikia. Hamna tena nidhamu ya kwamba tunaogopa sex before marriage. Mara nyingi sana ukiweka sex kwenye mahusiano lazima uachwe. Na wapeni hiyo kitu mnielewe leo. Sex ndio kitu kinachofanya mtu aachwe. Usikubali kuruhusu mwili wako kila mtu auone. Unajua kuna hadhi fulani hivi inakuwepo mtu asipokuona. Lakini ukija kuunganishwa na Mungu, yule mtu hata akija kuona anajiona yeye, hakuoni wewe. Sababu katikati mmeungana na nani? Na Mungu. Sio kama nielewa. Kuna mtu anabaki na hadhi yako kama hivyo unavyoonekana. Na Mungu akija kuweka katikati hapo mkono wake ndio akaja kukuona, kuna hadhi fulani huwa haifutikagi maisha yote. Lakini ukianza kumuonyesha makovukovu ya ndui yale uliochomwa huko kijijini, kuna kovu jingine uliungua makalioni, anaanza kuyaona kabla hujaolewa, utaachwa. Mimi nawaambia kweli. Kipindi hivi anapokuambia nakupenda, anaona picha ya nje. Kabla hujaolewa akaja kuyavumbua hayo makovu yako, anaanza kuona jamani, naoa mlemavu. Lakini ile tu Mungu amebariki tayari. Hata mkija kuonana humo, ile neema ya Mungu ya ndoa, kovu lake unaona la kwako, kwa sababu mmekuwa mwili mmoja. Lakini kabla haujawa na mwili mmoja, wale mliokaa vijijini na mababu zetu, pigwa chale mpaka maeneo mengine unauliza hii chale iliingiaje huko?
Unazijua chale? Waganga kienyeji anapigaga zile chwa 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 chwa, unazijua? Usijidai usijui wewe. Ni waliozaliwa nani mikochi nani tu. Aga Khan ndio hawazijui. Yaani kama umezaliwa huko, kama ulishawahi panda gari la mkoa ukazaliwa huko, kama hujakutana nazo ni kwa neema. Kwa neema ya Bwana, kwa neema. Lakini nyingi wanapiga zile, yani wanapiga cha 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 cha, mganga anakuja anapiga chale chwa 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 chwa, anasiliba madawa yake. Yale madawa yanatengeneza alama. Yaani anakuwa kama imepigwa mark kama tattoo. My friend, unapendwa hivi zile alama na chale zikiwa hazionekani. Kwenye uchumba ukienda kuonyesha chale zako kwa mchumba wako anakuacha. Jamani, usio mchawi huyu. Hajui kama umejichanja wewe. Umechanjwa na hakuulizi ili ujitetee kwamba bwana mzee nimezaliwa nimezikuta hivi vya najua ni za jana hizi. Anaondoka, jamani huyu mchawi kabisa, sitaki kurudi tena. Si umeachwa? Lakini haya machale yote akija kuonekana ukiwa ndani ya ndoa, huwa kuna neema Mungu anaiweka kwa sababu kuna unganiko takatifu. Lile unganiko linawafanya mnakuwa wawili, wanakuwa mtu huyu mmoja, na ndio maana zile tofauti hazionekani kwenye ndoa, lakini kwenye uchumba zitaonekana. Kuna mtu mmoja anaelewa?
Amen.
Tunza heshima yako, pandisha hadhi yako, play smart kwenye kona hiyo ya uchumba, utakuwa salama. Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Naomba nikaribishe maswali, mimi nimemaliza. Okay, kama hatuna swali la ziada, basi Mungu abariki. Tutakutana tena semina nyingine. Ni matumaini yangu ya kwamba mmeelewa vyema kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Wangapi wameelewa kidogo? Kuna namna Mungu amekusemesha. Kuna namna Mungu amekusemesha. Una uhakika? Una uhakika? Joash, umesemeshwa kitu gani? Hebu sema umesemeshwa kitu gani kikubwa ambacho umeona hiki kweli nimekipatia hapa?
Kitu ulichonipatia hapo ni kwenye upande wa marafiki. Yaani kuna mimi nilikuwa na urafiki ambao umepita kiasi, hasa na wadada. Sasa hiyo pia niliingia kwenye mahusiano ya kutaka kuwa serious ya kumuoa huyo mtu. Sasa alivyosikia taarifa kwamba vipi huyo sio nani yako kweli, kulingana na jinsi urafiki ule tuliokuwa nao. Sasa ile ikampa kuwa distance tena, mimi haniamini tena. Kwa ile kitu leo imenigusa sana.
Umesikia hiyo? Umesikia ushuhuda? Yaani unaweza kuwa unatembea kumbe huaminiki. Joash amemkosa mke hivi hivi, akawa haaminiki tena, alafu yeye sasa ndo anapenda. Unakuta muda huo unakuta wewe ndo unafanya nini? Unapenda ila yeye hakuamini. Alafu sasa unapataje nguvu ya kujieleza? Unasema na yule, yani yule ilikuwa hivi, yule ilikuwa hivi, yule ilikuwa, umeshaonaga mtu anakuuliza yule ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, na yule yule bwana ilikuwa hivi, na yule sasa unaisha tu kupiga magoti, naomba nipige magoti. Ninaapa mbele ya Mungu, anasema hakuna. Nimefurahi sana. Hichi kitu muhimu sana eh? Hichi kitu muhimu sana. Weka distance. Weka distance.
Asante baba kwa nafasi. Labda nizungumze kitu kimoja kwamba pointi hii ya mwisho ya marafiki kidogo imenigusa. Inaweza kama imeagusa wengi, lakini imenigusa kwa sababu ni kama alivyozungumza Joash, kama ni kona ambayo nime experience na nimepitia. Ilinipa shida kidogo kwa habari ya kuwa na ukaribu na marafiki wa kike. Kuna namna mtu anaweza kana anajihisi kwamba ni kawaida tu, it's normal, wa kawaida, lakini huwezi jua watu nje wanakutazamaje. Wewe unaishi kwa ajili yako wewe mwenyewe, lakini huishi kwa ajili ya watu wengine wa nje. Sasa nilikuwa nachukulia kawaida muda mrefu kidogo.
Hata vyuoni huko shuleni nimekuwa ni mtu wa karibu na wanawake hivyo, yani tunaweza tukalala pamoja mpaka asubuhi chuoni huko kwenye mabweni, just normal kabisa, unajiona kama ndio maisha kwamba kawaida na yaweza. Lakini ni kitu ambacho baada ya kuja kugundua kilikuja kuwa na madhara makubwa sana pale ambapo mtu alitaka awe serious sasa kwenye kona fulani. Ikawa shida kwa sababu record zipo nyuma na watu walikuwa wakikuona. Kwa ikawa ni changamoto kidogo, maswali yakawa mengi kiasi kwamba kuaminika sasa ikawa ni shida kidogo kwenye kona ya kuaminika. Unakuwa unatumia nguvu kubwa kuaminisha watu kwamba sio kweli, unatamani uwape lakini haiwezekani kwa sababu watu walikuwa wanaona. Nashukuru sana baba kwa kuliweka wazi hilo kwa habari ya distance na gap. Inaweza kuwa ni kona ngumu mtu kuifanya kwa sababu anapenda kuwa rafiki na mtu, lakini ni kona ya kujigharimu kwa ajili ya maisha ya baadaye.
Safi sana. Umeona wanavyoendelea kuongea? Wangapi walishawasikia majina ya watu wasiotulia kwenye mahusiano? Wangapi? Kuna majina gani yale? Yanaitwaje? Kicheche. Nani? Mcharuko. Nini? Kiwembe. Kivuruge. Kivuruge ni majina nayasikia leo. Kiwembe, kicheche, kivuruge. Player. Yote hayo majina naomba nikuulize. Ni nani alishawahi fumaniwa? Kwamba tumekushika hapa, tumekufumania bwana, wewe unafanya mapenzi na huyu mtu. Nani alishamfumania? Hamna mtu aliyemfumania mtu. Hayo majina yanakujaga kutokana na lifestyle yako. Watu hawana ushahidi. Hawana ushahidi. Lakini wanakuona saizi umepita na dada huyu, umeenda kusikojulikana, umepakia bodaboda umeondoka. Baada ya masaa mawili unarudi peke yako. Kichwani hata kama ulikuwa unamsindikiza watu wanajua wameshamaliza. Baada ya nusu saa umerudi na dada huyu, umeondoka naye. Kumbe unamsindikiza. Watu wanaanza kuwaza ameenda kufanya nini? Huyu amemaliza. Halafu akiangalia huna kazi, bora ungekuwa dalali. Anasema nenda kumuonyesha nini? Chumba. Watu wana akili zao, wana connect matukio. Dalali hata akipita na mabinti 10 hapa, watu wanasemaje? Anaenda kuuza nini? Chumba. Anaenda kumuonyesha nini? Chumba. Lakini wanapoona wewe hufanyi kazi zinazofanana na hizo. Kwa mfano, hivi yule mtu wa bodaboda akipakia wanawake 20, watu watamwanza kwamba huyu mwanamke anaenda kufanya naye kitu fulani. Akimpakia sana anajua anaenda kumpeleka kwenye safari zake. Lakini unapewa majina kutokana na mienendo yako inayokosa tafsiri sahihi kwa watu wanaokuzunguka. Hakikisha unatengeneza mienendo salama ili upate majibu salama. Hivyo watu wanaposemaga huyu mtulivu sana huyu. Huyu mtulivu. Hujawahi sikia watu wanasema mtulivu baada ya muda unakuta na mimba. Maana unajiuliza iliingia vipi? Hamjaonaga watu wa namna hiyo? Mkimya namna hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Amina, amina. Amina. Maneno mawili hapo amekaa amejikunyata namna hii. Kesho nashangaa, tumbo hili hapa. Unaweza kusema hii ni Bikira Maria. Ama unaweza ukawa una tabia mbaya lakini mienendo yako ikakuhifadhi, na unaweza ukawa una tabia njema na mienendo yako ikakuharibia. Ni vyema kuchunga mienendo yako ili upandishe thamani yako. Kuna wanaume hivi, unajua wanaume wote hao wanakuambia hapa, unaona hapa, kuanzia hapa hii safu hii, hizi kamanda zote hizi, ukiachana na huyu aliyebeba kamera, hawa hapa, umeoa? Haujaoa? Umeoa? Hao wote unaona? Wote unaona? Wote wanaangalia, yani wana zoom. Na wanaume wao wana zoom. Tabia zako, mienendo yako wanakuzoom. Hivi unajua unaangaliwa? Unajua unaangaliwa? Unajua unaangaliwa? Unajua unaangaliwa? Na hao wote unaona? Wanaweza akawa wachafu kwenye mwili lakini wanamtafuta mwanamke msafi. Umenielewa? Mwanamke msafi.
Hivi najua usafi wako, anatafuta mwanamke wife, anasema wife material. Yaani wewe unatembea hivi, yaani muda wote unapotembea wewe ujue unazumiwa na wataalamu. Wanakuzumu kuona unatosha. Unapotembea mtaani huko ujue kabisa kuna watu wanafanya nini? Wanakuzoom. Na ndio maana always be smart. Usivaevae yale madera yale. Umenielewa? Yale madela yale ambayo unaning'iniza hapa, madela fulani. Yaani kuna klasi ya watu wa madela unapelekwa wakati wewe sio huko. Kaya tupe. Usiseme la kulalia, kuna night dress kanunue. Tupa madela utafanya nini? Tupa. Tupa madela. Yaani mtu ukiwa unatembea hivi na dela, mtu anaona kama anakuja kusutwa. Watu wanaovaa madela wanaonekanaga kama washari. Watu, mimi kwa mfano, mtu aliyevaa dela, yani namuogopa hata yani hata akitaka kuniongelesha naogopa, nahisi kama ananitukana muda wote. Kila nguo ina tafsiri yake. Kila nguo ina tafsiri yake. Hakikisha umekuwa smart, vaa nguo zako nzuri, onekana nadhifu, pendeza, kuwa na vifaa vyako vya kukusaidia. Kama mama unakuwa hata na kawigi kamoja hako kakuweka hivi, siku nyingine unaweka hivi, siku nyingine unaweka hata lipstick kidogo, siku nyingine ukiona kama kope zako fupi unaenda kwa wataalamu wanaongeza ongeza kidogo, zinachachama chachama kidogo. Muda mwingine lazima uonekane tofauti. Uwe una kakio kako kazuri, uwe na makeup yako nzuri. Jifunze makeup kwa ajili yako mwenyewe. Ujifunze namna ya kunyosha hizi. Mimi namuonaga mke wangu anaponyosha hapa fika amenyosha, amenyosha mwenyewe, anatembea ana namna yake mwenyewe, ana dude lake hilo kama toolbox hilo lenyewe hilo. Zinga la dude liko hivi. Na mimi nilipoenda huko nikamnunulia na jingine, weka hapa, ameendelea kujikoroga. Lazima uwe na kakitu fulani hivi. Sio unatembea namna huko rafu, chunusi imeiva nyeupe wala uishughulikii. Itapasukaga huko kwa njiani. Wewe bwana jamani, usiwe hivyo. Jipende. Jipende. Usiende tu kanisani yani sasa mimi niko kwenye maombi bwana. Mimi niko kwenye maombi. Paka perfume yako vizuri, paka deodorant vizuri, nukia vizuri. Vaa vizuri, yani vinguo vyako viwe neat. Hakikisha kiatu unachovaa kinakutosha, sio kisigino kimetoka kule. Kiatu kiko kusema jamani mambo mengine ni ya rohoni. Mimi nawahi kanisani. Heri kufa na Bwana kuliko kutamani uzuri. Uzuri ni wa dunia hii. Wewe sikiliza, usiishi hivyo. Hakikisha unajitengeneza katika staili fulani ambayo wewe unataka kuolewe na nani? Wewe unataka kuolewe na nani? Unataka kuolewa na nani? Yaani hairstyle yako itakufanya uolewe na mtu fulani. Sawa sawa. Yaani mtu ambaye amekata punk namna hii, halafu hapa ameacha nywele, hapa ameweka nyeupe. Sawa sawa. Halafu baada hapo ameweka labda dread, swi nini nini. Kuna namna mtu fulani anavutika na wewe. Utapata mtu wa namna hiyo. Kama unataka wale watu wakuja na kusema hivi, naomba tukatume barua, tupeleke barua, lazima ataona namna ya style yako ulivyosuka ama ulivyoweka wig. Nasema jamani, huyu naomba unionyeshe wazazi wako nipeleke nini? Barua. Lakini akiona tu style fulani anasema hapa barua tusubirie kwanza. Namna unavyojiweka. Sio wanawake, sio wanaume. Lazima wanaume lazima mnaenda saloon at least kwa wiki mara moja ama kwa wiki mbili mara moja, tegemeana na nywele zako zinakuwa kivipi.
Kuna watu wengine wao yani wakitoka saluni, yani anatoka tu mlangoni, nyingine nywele zimeanza kuota. Wewe hakikisha kila siku unaenda. Lakini kuna wengine wanakuta hawanaga nywele, kwa hiyo wanaenda mara moja moja. Always be smart. Hakikisha unatengeneza nywele zako zimekaa vizuri. Unajua leo ni juma ngapi navaa nini. Sio Jumapili unavaa nguo za weekend. Hakikisha unatenga nguo zako za Jumapili, hata kama tuviwalo twako tuwili, huto huto, yani unatengeneza vituwalo twako vizuri kabisa, unatoka nazo unasema hutu ni twa Jumapili, halafu unaendelea kuji upgrade upgrade upgrade, hutu ni twa Jumapili. Weekend sio get together, umekuja umevaa suti, yani mambo yanakuwa yanajichanganya. Hakikisha uchanganye mambo. Hakikisha unaenda na upepo. Tumelala jamani. Jana nilikuwa Dodoma. Jana Jumatano nilikuwa Dodoma jana asubuhi mpaka saa 6 nilikuwa Dodoma. Nilikuwa niko kule, nilikutana na wazee fulani kule Dodoma. Nikawa wazee hamna washauri. Leo unakuta mzee kwenye maofisi ya serikali kavaa koti alafu kavaa begi la mgongoni. Najiuliza huyu mzee mbona mambo anayachanganya? Alafu nakuta amevaa suti, kavaa na kofia, kavaa na begi. Yaani hata kama na cheo gani, unamwambia bana nihudumie kwa cheo chako, lakini appearance yako inanisumbua. Apia vizuri. Jigharimu, jitengeneze, look smart. Sawa sawa. Onekana uko nadhifu. Umenipata? Hakikisha miguu yako nasugua. Vya kusugulia ninaona watu wanapitisha pale, au kama vipi mniambia nitawaletea vya kusugulia. Kwenye magaga. Mguu unakamata net, unatungua net kabisa. Hakikisha unapata kile cha kufanya chuku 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 chuku, unasugua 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 sugua sugua. Sio unaonekana mrembo nadhifu. Mwanaume sasa anakuzoom, akizumu mguuni anasema ehe, hapa pana laana huko, ngoja niondoke sasa. Umenielewa? Umenielewa?